Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na aliyekuwa kocha wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, anawazungumzia klabu ya Yanga, Mwinyi Zahera. Jina langu ni Hamza Fumo. Naam, kocha Mwinyi Zahera, habari za saizi?
Safi, salama, mzima.
Mzima, nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine.
Haya, asante.
Nimepata nafasi ya kukutembelea hapa kwako na kuzungumza na wewe moja kwa moja. Katika mazungumzo yetu, ningependa kwanza tuanzie, mwingine ukimwambia Mwinyi Zahera yupo Tanzania, yupo Dar es Salaam, anajiuliza kwa nini yupo Dar es Salaam? Hebu tuanzie hapo, kwa nini upo Dar es Salaam? Kwa nini upo hapa?
Mimi sijue sababu gani watu wanajiuliza swali kama wewe. Mtu anakaa duniani fasi inamfurahisha, fasi anapenda. Na haiko sababu mie siko Mtanzania, siwezi kaa Tanzania. Naweza nikaenda kutembea Miami, Amerika, naweza nikaenda kutembea Dubai. Nafika pale naona mgeni huyu mzuri, napenda, acha nikuwa nakaa hapa. Nakaa hapa wiki moja, mwezi mbili tatu, naondoka naenda fasi nyingine, narudia tena pale. Watu hawezi niuliza nakaa Tanzania. Bo, napenda kuikaa Tanzania. Kipindi hii niko Tanzania na siku itaokuja nitakuwa fasi nyingine tena nitarudia Tanzania, ni vile njo vile.
Okay, ni kweli ndio maisha. Wanajiuliza hivi kwa sababu wanahisi pengine labda kuna klabu inakutaka. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwa nini upo Tanzania? Watu wanadadisi kuna klabu labda inamtaka. Hizi zimekuwa ni zile za chini kwa chini, watu wanazizungumza mara kwa mara, pengine kuna klabu yoyote,
Hakuna klabu yoyote na unitaka, hakuna klabu yoyote na ya kubwa ni kuya kufatana na masumulizo tunayo na viongozi wa Yanga.
Na pengine mpaka sasa umefikia wapi katika kufuatilia kwako? Labda naamini ni madai ya fedha ambazo labda ulikuwa ukisaidia klabu ya Yanga, labda mpaka sasa umefikia hatua gani?
Kwa hatua ni kusema kama tulisumulia na mpaka leo ningali nasubiri, wananiambia nisubiri, ningali nasubiri na ngoja.
Kuna matumaini yoyote sasa pengine ya kupata stake yako?
Matumaini iko tu. Matumaini inapaswa kuwa hata kama si leo, hata kama si kesho, kesho kutwa, matumaini ya kupata nitaipata tu.
Tunafahamu kwa kiasi kikubwa uliweza kujitolea kuisaidia Yanga kwa namna moja ama nyingine, ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na ni kitu ambacho sio kigeni kwa Watanzania. Watanzania wote wanafahamu hivyo. Pengine jumla ya kiasi ambacho unaidai Yanga ni bei gani? Ni kiasi gani? Ni milioni ngapi?
Bo, hata nikasema ni kiasi gani, milioni ngapi, itawapa watu faida gani? Hakuna faida. Sijui sababu gani niende niseme kwa watu mimi nadai Yanga pesa fulani. Hata ingekuwa dolari 100 tu, ningekuwa kuomba kama ni haki yangu. Ni dolari 100 ni 100. Sio lazima kujua ni kiasi ngapi. Ingekuwa hata 10,000 ningesema 10,000 nakuya nafanya safari nafuata 10,000 yangu, sababu walikata mkataba, waliamua vile, wanipe 10,000 yangu. Wewe siwezi sema mbele ya watu kiasi gani, no, haina lazima.
Okay, sawa. Kiasi ambacho unaidai Yanga ni kutokana na kukata mkataba ama ni kutokana na vile ambavyo ulikuwa ukitoa hela kuisaidia Yanga?
Ni yote.
Okay, jumla yani ambayo kukata mkataba pamoja na ile ambayo ulikuwa unaisaidia Yanga, lakini huwezi kukitaja hicho kiasi.
Kiasi ni yote.
Inaonekana ni Waswahili wanasema mpunga mnene, yani kiasi kikubwa.
Sijue mwe unaita kiasi kikubwa ni nini, sijue. Mimi kwangu mie ukata dola 200,000 ni kubwa. Kwangu mimi ni kubwa sana. Sijue kisi mnaita kubwa inaanzia wapi. Sasa sijue mie ile nadai sio mingi. Sio mingi.
Basi kutokana tunaamini sio kikubwa sana, lakini hata kama ingekuwa ni kikubwa kwa uwezo wa Yanga kwa sasa namna ilivyo, tunaamini wataweza kukamilisha tu hilo deni bila matatizo yoyote.
Mimi sijue akaunti ya Yanga gisi iko, mimi sifahamu, sijue. Mimi naangalia tu kiasi yangu. Kwa kujua kama waweza kamilisha au hapana, mimi sijue. Kukamilisha watakamilisha, ile ni lazima.
Na taratibu zipi ambazo zinaendelea mpaka sasa katika kuhakikisha labda unafikia Hicho ambacho mmekubaliana, labda ni taratibu gani ambazo mpaka sasa zinaendelea?
Bo, tunakubaliana, waliitika kiasi kama ile italipwa, wananiambia italipwa, nasubiri.
Na pengine kuna baadhi ya viongozi wowote ambao ukiachana na ule wa chini, viongozi wa juu, tunasema wakubwa wazito ambao umekutana nao labda kwa namna moja ama nyingine kuhakikishia hili, yani wale watu wazito wale ambao ndo wanatoa hasa hela pale Yanga, wale ambao wanatoa hela ambao sisi tunawasikia kila siku, kaja mchezaji huyu, kaja huyu, wale ambao wanatatua matatizo ya Yanga, pengine kuna yoyote ambao umeshakutana naye na kuzungumza naye katika hili?
Watu gani? Mnapenda kujua mambo mingi sana. Mi ya lazima ikikuwa hata mshabiki akasema, bwana, mimi niko na possibility ya kutoa pesa, mimi niko mshabiki wa Yanga, napenda Yanga, napenda kutoa ile pesa ya kocha ile. Mimi niko mshabiki. Kuliko washabiki huwa tajiri wengi wanapenda Yanga, inawezekana. Mie sio jina ya mtu fulani au nana, no, mie ni pesa yangu, nipate pesa basi. Ikitokea kwa mtu wowote tamshukuru, namshukuru kwa jina la Yanga, namshukuru. Ila kusema fulani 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 ya kuna nini? Mwenyewe atatoa, yeye mwenyewe atasema kama alitoa, yeah. Sio mimi wa kusema fulani ndio alitoa, sio mie. Sina kontra na Yanga.
Naamini kadri unavyoendelea kuwepo, ina maana kuna matumizi ambayo yanaendelea, unaendelea kutumia. Unajua kama mwanadamu unapokuwa sehemu lazima kuna matumizi yanaendelea. Kwa mfano ukiwa Dar es Salaam, hata mimi ni mfano leo mimi si nipo Dar es Salaam, lakini nikisema nende Dodoma, ina maana kule ninapoenda, ninapokaa na inalipa matumizi, inalipa kila kitu, matumizi yanaendelea. Na ninapokuwa kule inakuwa mimi mgeni kwa sababu nimeshazoea Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye matumizi yangu yananigharimu. Labda wewe hapa naamini kuna matumizi ambayo unaendelea kutumia kama upo kwa ajili tu ya madeni, labda pengine kama kuna mambo mengine inakuwa afadhali, kwa sababu utakuwa una mambo mengine yanaendelea, basi inakuwa afadhali. Lakini kama upo tu kwa ajili ya madeni, ina maana kuna matumizi yanaendelea hapa kati. Labda unatarajia ama ungependa ichukue muda gani wawe wameshakufanikisha katika hilo?
Bo, muda sio kitu ya lazima kweli. Wanaweza kunilipa leo hapa na nikaikala mwaka mzima Yanga na walisha nilipa pesa yangu. Unasikia? Sio lazima kujua natumia nini hivi. Wanaweza kunilipa leo na kesho mimi nakaa hapa, mwezi wa kesho kutwa nakaa hapa, naenda national team, narudia hapa, nakaa gisi mimi napenda. Matumizi sio nani. Fasi yote nitaenda, una pesa utatoa. Nikienda Kongo, natoa pesa, nikienda London, England, naenda nitatoa pesa. Matumizi ile iko kawaida, fasi yote unapita unaweza kufanya matumizi ya pesa. Me haiko sema pesa ya kungoja mambo ya Yanga njoo ina nikalisha hapa kabisa, no. Waweza kulipa leo na mtakuwa na shangaa, mbona walisha kukulipa pesa yako unakaa hapa? Mnaweza mkashangaa. Donc sio problem ya matumizi kwa kusema nakaa hapa juu ya inanipatia shida ya matumizi au nini.
Nadhani tunafahamu kwamba mpaka sasa upo na naamini Watanzania wengi wanakukubali, haswa wapenzi wa soka wanakukubali. Nikisema hivyo unanielewa, eh? Wanakupenda. Na mfano upo wakati ulivyokuwa Yanga, ni kwa kiasi gani Watanzania wengi walikuwa wanakupenda, wanakubali namna unavyojitolea kwa timu, namna ulivyokuwa ukiipambania timu. Leo hii timu ipo kwa kocha mpya, bila shaka unaiona timu inavyoenda. Unadhani labda kuna utofauti gani kati ya kikosi kile cha Mwinyi Zahera Papa na hiki kikosi cha sasa?
Tofauti tofauti ya kuona ni mimi sikuwa na chochote, hatukuwa na pesa, hatukuwa na chochote, na hapa sasa niko na pesa, wala na pesa, tofauti kubwa. Si hatukuwa na chochote, hatukuwa na pesa, hatukuwa na nini, tulikuwa na safiri na magumu yetu, matatizo yetu. Hapa sasa niko na pesa, nalipwa kila mwezi. Siko tofauti tena kubwa sana. Ile ndio tasema tofauti, mimi sione tofauti nyingine. Tofauti ya mpira uwanjani wanacheza 11, 11 na sisi tulikuwa tunacheza 11, 11. Okay, sione tofauti isipokuwa Ma possibility yenye timu anakuwa nayo yenye si hatukuwa nayo, ile kwa tofauti.
Pengine we ni mtu wa mpira, pengine ulishawahi kumjua, ulishawahi kumfahamu huyu kocha wa sasa Luc Eymael kabla hajatua Yanga, ulishawahi kumsikia?
Kocha ule? Yes, alikuwa Kongo. Alikuwa Vita Club. Nalisikia habari yake ya Vita Club. Alikuwa nalisikia habari yake, tulizungumzia na viongozi wa wakati anakuja hapa, nikauliza viongozi wa Vita Club wanamjua sana, wakaniambia iko hivi, tabia yake iko ni hivi, kocha hivi hivi, mambo yote walisema. Namfahamu kwa ile passage yake ya Vita Club ya Kongo.
Kumbe unamfahamu vizuri tu huyu kocha.
Yeah.
Unadhani kuna mabadiliko yoyote ambayo Yanga inaweza ikafikia kupitia kocha huyo?
Mabadiliko yanaweza kupitia, anaweza kufanya vizuri. Ni kocha anajua mpira, wampe tu fasi, wakampa fasi akatumika na ile wanaita tranquillité mkifaransa, akatumika na bila pressure yoyote, akatumika, atafanya vizuri. Ni kocha anajua mpira, sio kocha wa ovyo, ni kocha anajua mpira. Mais problem ni kufasi, wanakupatia pressure, wanakupa kama una capacity ya kuziwia ile pressure, mambo yanakuwa mingi, maneno yanakuwa mingi mingi na mnaweza mkapotea. Mais ni kocha anajua mpira.
Unadhani pengine labda kama laiti ingekuwa kikosi hiki kilichopo sasa na namna walivyokuwa na uwezo wa kifedha, ingekuwa ni zama zako zile, pengine Yanga ingefanya makubwa zaidi kuliko sasa?
Na pengine Yanga ingefanya mabaya zaidi kuliko hapa. Sio pesa ndio inachezesha mpira. Kuna matimu ina pesa nyingi na mambo yaendeke, na wana wachezaji wazuri, mambo yaendeke. Mpira sio tu kusema kocha ndio anaendesha mpira, iko mambo mingi. Wachezaji wenyewe wanaweza kuwa hawajitolei sana, wanafanya vibaya. Mpira iko saa nyingine sio wachezaji, sio kocha, mambo yene yanatokea pembeni. Unajua, siwezi kukuambia leo kusema kama ingekuwa mie ningefanya vizuri wakati huyu kushindia nani hiyo wanafanya. No, kuna wakocha wiko na wachezaji wakubwa na pesa nyingi na mambo yaende vizuri. Unasikia? Sio swali ya mi kusema kama mi ningefanya vizuri au hapana. No, mpira sio vile. Unaweza kuwa na kitu chote unayo, mishahara, watu wanasafiri na ndege, nini, na mambo haiendeke. Mambo haiendeke. No, haingekuwa mie ndio ningefanya vizuri kushindia kocha huyo, hapana.
Sasa unaiona wapi Yanga hii ambayo haina tena tatizo la ukwasi, fedha sio tatizo tena? Unaiona Yanga hii unaiona wapi ikiwa na kocha mpya baada ya miaka miwili ijayo? Hii Yanga unaionea wapi?
Miaka hii inakuja, miaka miwili ijayo, kufuatana na hii GSM.
Miwili ijayo.
GSM anafanya, nadhani kama miaka mbili nayo Yanga itaenda mbali sana. Yanga itakuwa mbali sana. Juu unaona kwa wale watu wa GSM ni watu wenyewe wanafanya kazi na professionalism. Professionalism ni kusema kama wanafanya wa professional.
Kitaalamu zaidi.
Yeah. Na gisi wanafanya ile kazi na professionalism, itakuwa kwa miaka mbili na ukuja. Itakuwa vizuri sana kwa timu ya Yanga. Vizuri sana, utaona watafanya vizuri sana.
Hivi sasa Yanga ina mchezaji mmoja ambaye ni mgeni, lakini nadhani anaonekana na kipaji kikubwa, pengine ni tofauti hata wakati alivyokuwa anasajiliwa. Watu walimbeza wakamdhihaki, wakasema Yanga inasajili mchezaji pengine ambaye anatokea sehemu ambayo pengine alikuwa hachezi sana. Tunamzungumzia Morrison, lakini ghafla tu tunaona Morrison anafanya vitu vikubwa uwanjani. Mashabiki leo hii wa Yanga wanapata napo pa kusemea kwamba na sisi tuna mchezaji ambaye anafanya vitu vikubwa uwanjani. Unamzungumziaje Morrison huyu wa Yanga?
Bo, Morrison mimi nalimjua tokea Kongo. Morrison alikuwa Vita Club, akaanza kucheza na Vita Club, na wakati General President, mwenyekiti wa Vita Club. Mwenyekiti wa Vita Club ni mjomba wangu. Mjomba ni ndugu yake na mama yangu. Kwa mwenyekiti wa Vita Club. Tunasumuliaka naye sana.
Hata kwa miku ya Kongo kutoka Ulaya mara ya kwanza kuya Kongo ku national team, alinipokea hata siku na vunjika hii nani tendon d'Achille hii. Mazoezi ya kwanza tu wakati natoka Ulaya kufika Kongo, mazoezi ya kwanza ya national team nikavunjika hii. Alikuwa pale, yeye alikuwa kuangalia mechi, mazoezi ya national team, na yeye ndio na wa bodyguard wake ndio alinipeleka nani hospitali. Wakati wanamuuzisha, mkiswahili kwetu tunasema kuuzisha mtu ni kusema kama niko na hii ni yangu na kia kwako na kuuzisha ukie uinunue.
Unamuuzia mtu
Wakati wanamuuzisha South Africa, nikamwambia Ibenge coach wao, sasa huyu ndio mchezaji kunafanya difference wakati huyu mnamuuzisha sababu gani? General akasema bo na hivi bo alikuwa anapenda aende South Africa. Mimi nikasema mnapoteza kitu kubwa sana. Juu huyu mamechi mingi hapa yeye ndio anafanya nani difference. Kwa mechi inaweza ikakuwa ngumu sana kwa uwezo wake, anaweza fanya difference ya kuchenga, ataleta ma free kick, anaweza kuleta ma penalty. Ile kuna siku timu iko vibaya, timu haicheze vizuri. Mchezaji kama huyu uwezo wake unaweza kuwapatia faida kuwina mechi sababu ya ile kitu anayo special yake. Wingi ni mtu mwenyewe kuna ile spirit ya kusema na chenga naingia napiga cross au naleta pass, njoo kazi ya wingi. Na nilikuwa nasema kila mara na njoo filosofi yangu ya mpira ile, na sio ngambo moya, ile ngambo ya Morrison kunapaswa kwa waule na ngambo hii nyingine kushoto au wawili wa vile unamaliza mambo yote kabisa. Sasa unaniuliza na msemaje, mchezaji mwenyewe iko na ile potentiel. Potentiel ni kusema kama iko na ile uwezo ya kufanya difference katika mechi saa yoyote. Saa yoyote. Amjui kitu atafanya, amjui kitu itatokea, anaweza kupatia
matokeo ambayo hamkuyatarajia.
saa yoyote. Unasikia? Ni mchezaji ule, na nadhani kama antuka pale nasema bravo, bravo nikisema vraiment na haya watu wa GSM walifanya kazi kubwa sana, kazi mzuri. Na ndio maana nakwambia ile experience anakuwa nayo ya kupata wachezaji wa namna hii kwa hii miaka hii mbili, utaona watabeba Yanga juu sana, juu sana.
Nadhani ulikuwepo pale Yanga na huyu mchezaji alikuwepo, hukuwahi kumfikiria kumsajili pengine Morrison wakati wewe uko Yanga? Hukuwahi kumfikiria
Wakati niko Yanga hata sidhani contract yake hapa Yanga tungeweza kufanya vile, haiwezekana. Tungefanya na nini? Saa nyingine ningeuzisha nyumba yangu.
kumsajili Morrison
Kwa kumsajili Morrison ningeuzisha nyumba yangu. Nani tulikuwa nayo sie hatukuwa hatuna uwezo wa kukusanya mchezaji kama hakuna, haiwezekana. Hata kama ningekuwa na nani na chochote, sidhani kama mimi najua mshahara alikuwa nayo Vita Club. Najua namna gani walimuhusisha kwa hiyo kwenda South Africa. Donc kwa timu alienda South Africa na mshahara alipata kule, sijui namna gani tungefanya si Yanga kwa kuweza kutoa mchezaji kama ule, haingekuwa haiwezekana. Wakati tunapata makambo kupesa pesa, siwezi sema pesa ngapi me yenye hata washabiki watatu tu wanaweza kukusana, ewa tununue makambo, pesa tununua makambo. Unasikia? Washabiki watatu tu wane wanaweza kusema twala wewe toshe yetu tunamnunua.
kiasi ambacho
Morrison, washabiki watatu hawezi kutoa kiasi wanauza Morrison.
ni kwamba umepitia kipindi kigumu wakati upo Yanga. Tunafahamu kwamba kipindi kile Yanga alikuwa anatembeza mabakuli na ilikuwa ni dhahiri shahiri, kwa sababu walikuwa wenyewe wanasema pia kwenye mitandao kwamba Yanga sasa hivi tumefulia, hatupo vizuri, tunaomba msaada, tunaomba michango. Ulipitia na wewe kipindi kigumu vile vile, kwa sababu Yanga ikipitia kipindi kigumu kama kocha lazima naye anapitia kipindi kigumu. Pengine kipindi gani kigumu zaidi ulipitia ndani ya Yanga ambacho unakikumbuka?
Bo, mi kipindi kigumu ni ile kuona malalamiko kila siku ya wachezaji. Bo, malalamiko ya wachezaji na mimi inaniuma sababu mimi ndio coach. Na mie ni coach mwenyewe napenda kitu yote nafanya duniani ikamilike. Nikagusa kitu fulani siwezi achia ifai, imkufe imana, unasikia, inafaa ikamilike, inafaa iende mbele. Na Yanga wakati biko na ile matatizo kila mara ikatokea kuna shida ya mchezaji au wachezaji, iko kipindi ngumu, na ile kipindi ngumu ile mimi nilikuwa naishi kila siku kila siku kila siku kila siku, na ile njoo ilikuwa inatupatia sasa nguvu. Unasikia, ile kipindi nguvu njoo ilikuwa inatupatia nguvu ya kufanya ile tuliofanya. Mkiangalia mechi tunacheza karibu mechi 9 yenye biko na tuwina kipindi ya kwanza. Unasikia? Kipindi ya kwanza tunaenda first half, ile timu iko na wina. Tucheza KMC, tucheza Mwadui, Ndanda, nani Mbeya City. Biko na tuwina kipindi ya kwanza, na mkiangalia kila mara ile mechi yote 9 tuliiwina kipindi ya pili. Unasikia? Kipindi ya pili tuliwina. Sababu gani? Hii nakwambia nguvu yetu ilikuwa mateso yetu, matatizo yetu.
Tunafahamu kwamba Simba ipo kwenye inaelekea kukamilisha mfumo rasmi ule ambao wao wanasema mfumo wa hisa. Ni tofauti na Yanga ambayo ni timu ya wananchi ambayo inafahamika hivyo. Nadhani kuna umuhimu wa Yanga nao kuingia kwenye mfumo huo ambao timu zinaingia kwenye mifumo hiyo timu nyingine.
Bo, nadhani kama ukiangalia matimu yote, hawezi nitaia timu moya ya nchi ya Afrika yenye iko ya kwanza ya pili kila mwaka kwa nchi yao. Mfano Simba Yanga, mfano El Hilal Zamalek, Pyramid, El Hilal Pyramid Zamalek, mfano TP Mazembe Vita Club, mfano nani Horoya fasi Guinea, fasi nani alienda Makambo Horoya, ukamate El Hilal ya Sudan, ukamate ile yote nakutaia. Ukiangalia ile matimu yote bale wiko kule juu ni watu wa saa vile Mohamed Mo ya kuna Moise Katumbi, El Hilal, kuna wale wa mkubwa na mdogo Pyramid, na ule wa El Hilal mkubwa na mdogo. Matimu yote ni vile. Unasikia? Timu ya kuendesha tu asema ni ya wananchi wa kuendesha hakuna. Unasikia? Donc na Yanga njia wanaanza kukamata ile nalisikia GSM na nini. Wanapaswa kufikia vile. Sababu gani? Sababu ni lazima ile matimu yote kuna tajiri mwenye anaendesha timu. Unasikia, ulileta mfano wa Moise Katumbi na kupatia mfano wa El Hilal na Pyramid, mkubwa na mdogo, wale wote wale. Unaenda Zamalek namna moja, ukaenda ule wa nani ya Guinea namna moja, iko sawa Moise Katumbi. Na ile Afrika ni vile. Afrika ni vile kwa kuendesha nani timu kwa vizuri, isikuwe na matatizo, ni vile. Ni lazima.
Kwa sasa Simba inafanya vizuri, tunafahamu mpaka sasa ipo vizuri kwenye msimamo wa ligi, lakini pia inafanya vizuri na ina kikosi kizuri. Kwa namna Simba ilivyo, mfumo kama tulivyosema, mfumo wake wa uendeshaji timu, lakini na yenyewe ilivyo, unadhani Simba inaweza ikafika mbali zaidi katika bara la Afrika ukaikompiti na timu kubwa nyingine Afrika?
Bo, matimu kubwa ya Afrika, nikupatie mfano ile mimi najua na izoea sana. Kamata mfano wa TP Mazembe. TP Mazembe kila mwaka wakaenda ni semi final, final au wakanani ni quart de finale kila mwaka, kila mwaka. Na ukiangalia namna wanafanya, namna wanatumika, ukiangalia wachezaji, hakuna wachezaji 6 7 wenyewe wanabadilishwa kila mwaka. Unasikia? Sio wachezaji 7 6 kila mwaka wanabadilisha 7 6 kila mwaka 7 6. Unasikia? Iko ni wanaangalia kuna watatu wane wenyewe watakuya kuongeza nguvu ya timu. Ni vile na biko na ile ya mwaka jana, ile mwaka jana wanaita structure ya mwaka jana yenye Iliwafikisha fasi walifika. Unasikia? Simba mwaka jana anafanya ligi, anawina ligi na anaenda semi final ya Champions League. Okay? Na ukaangalia Simba wachezaji wake wale wa nani wengi walibakia, walikuwa pale, wakaongeza wachezaji kidogo, gisi natoka kusema 4 5. Na ndio maana unanyambia Simba ana kikosi nzuri, wanafanya vizuri, biko na ile structure ilifanya vizuri mwaka jana, na wanaongezea moya mbili tatu wakuleta nani nyingine ya juu zaidi, timu inaendelea. Unasikia? Sasa kama wewe unakuwa kila mwaka ubadilishe wachezaji 7 8, unaanza tena zero. Unasikia? Ile wazoeane matabia uwanjani, inakuwa tena shida, inakuwa shida. Na njoo ile Simba unaleta mfano wa Simba, na mimi nakupatia explication ya Simba sababu gani iko vile. Ni ile ukiangalia leo uwanjani Simba kuna wachezaji karibu watatu wenyewe wanacheza wa mpya. Wengi wanacheza ni wale wale walikuwa mwaka jana. Na kwa coach iko rahisi. Sababu gani? Wale wachezaji kwanza mbele ya mimi kumwapatia ile philosophy yangu ya mchezo, wao kwanza walishajuana, wanaelewana sana, anajua nani Boko mara mingi ukakuwa fasi hapa na mpia Boko mara mingi anafanya ni hivi, utaona anaenda huko anakuya huko. Donc ulishajua mingi yenye Boko anafanya. Unasikia? Sinasaidia sasa timu kwanza kwa ile structure yake ya walikuwa nayo, wanazoeana nayo, na wale watakuya moja kwa moja wanaweza kufanya shughuli chache nao wanaingia mwile nani, timu inaendelea kufaa vizuri. Okay? Sasa problem ni hauwezi kuya kubadilisha timu mara mbili mara tatu kwa mwaka moja, kuibadilisha na nani itakuwa shida sana kwa wewe kupata objectif kwa kuona mpia nayo ni kitu inayo vile vile, ni kitu inaomba kuwa na bahati vile vile. Unasikia? Bahati ni kitu yenye hauwezi kuitoa. Wakati timu inacheza vizuri, inashambulia, wanapata penalty. Mungu aliandika penalty itakosewa, mnaikosa, mnapika ile mwamba ile mara mbili, mna nani hivi, mnafanya yote, ile siku inakatala kuingia. Me wale walipata kona hii moya, wanawapiga. Mnatukana wachezaji, mnatukana walimu, ile inatokea sana kwenu. Unasikia? Simba akapigwa tu, Yanga akapigwa, hata mlicheza gani, mnakuwa mnatukana wachezaji, mnatukana walimu. Leo kikosi gani alifanya? Sababu gani alimwacha benchi fulani? Sababu gani? Unasikia? Ile ndio Tanzania mnayo sana. Unasikia? Na kupatia mfano wa mechi mulicheza ya national team. Mnacheza na Uganda hapa nadhani. Match ya CHAN. Mwenye atawina ndio anaenda kuma group. Mechi ile mimi siyaona mechi yenye timu yenu ya taifa ilicheza vizuri kama match hayo. Hakuna mechi mlicheza vizuri sawa ile. Mlifungwa 1-0 hapa. Unasikia? Mlifungwa 1-0. Si uliona kisi walitukana wale wakocha wale. Wapumbafu. Nalikuwa natoka uwanjani. Wanatukana wakocha ajabu. Mimi nashangaa, sema hao watu hawajui mpira. Unatukana timu inacheza hivi. Ilikuwa bahati tu ndio iliwakosea siku yayo, ni bahati. Me walifanya mpia moya mzuri sana. Na ile sasa kufatana na swali yako njo ile washabiki wa Tanzania tunakamata tunatia wote. Sababu gani? Sababu ni ile mfano Simba Yanga. Unasikia? Me kuna washabiki wengine hawana ile manani. Azam yuko na washabiki, me amuone ile inapitikana kwa washabiki wa Azam kwa timu yao kufatana na Yanga Simba. Na washabiki wa Yanga Simba njoo biko na ile nani, abana uvumilivu, hawajui kuangalia kusema kama leo tunakubali. Unasikia? Iko sawa vile mfano wa Pyramid na Yanga. Unasikia? Iko sawa vile Barcelona anakia kucheza na hapana Madrid. Barcelona anakia kucheza na hii timu ya hapa anacheza na national team ya Rwanda, mfano national team ya Rwanda. Kuisha wanapigwa ine, ule president aseme bwana Barcelona anatupiga ine, kocha wa ovyo tumtoe. Uko na akili? Uko na akili?
Yeah. Nyie sasa njoo vile wakati sisi tunacheza na Pyramid. Pyramid anaondoa Yanga. Pyramid anauza, ananunua mchezaji huyu milioni 9 ya dola moja tu. Wakati wewe unauza mchezaji moja milioni 10 ya shilingi. Sasa ule mtu anakupiga, wewe unaenda kulalamika. Asema huyu mtu ananipiga. Wakati ananunua mchezaji mmoja tu. Ile kiasi ananunua mchezaji mmoja ni pesa yako ya miaka 4. Unasikia? Pesa yako ya miaka 4 yako, akaunti yako yote ya miaka 4 ndio wao wananunua mchezaji huyu mmoja tu. Na ule timu inakupiga, unaenda kulalamika. Sasa ile njoo nawaambia kama kufuatana na swali yako,
Mashabiki hawana uvumilivu.
Hamna uvumilivu, hauna uvumilivu.
Naam, asante mtazamaji wa Bongo5 TV. Ni kocha huyo Mwinyi Zahera, aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga, lakini tunatamani aendelee kuwepo Tanzania, hasa tunatamani kumuona kwenye klabu mojawapo ya ligi kuu akiwa anafundisha, na tuendelee kumuona viwanjani ili tuendelee kupata baraka zake, kuzungumza naye kama hivi. Basi sina la ziada. Jina langu ni Hamza Fomo, nyuma kamera yupo Brighton.